In the morning, like this was good and this was good, and I take my time, I wear my clothes from the scratch to up here. I come outside and I test this. I come in, woo, woo, woo. After I say woo, they say woo, and boah. After that, I take this. This, when you say woo, when you do this and something come up in your head and say little more. When you add more, they say little more, and then you say no, I want to take a break. Put the break and say no, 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 no this time, and then poor. So after all of this, I sell this bike. I don't need any trouble. I bought so many cars and they're not doing me like this. And this for the first time. After 2 weeks after I buy this, is new. Come, come here. Very, very new. New bike, as you see. And he break my arms and nikiongea Kiingereza nahisi hamtanielewa. Sikilizeni. Nimeamka asubuhi mzima kabisa wa afya. Nikaja hapa kwenye bike nikarekodi video, nikasema no, twende barabarani mkanirekodi video ni wanyanyase maskini wa Instagram. Sasa nilipofika nikabonyeza hivi nani ile nini, nikavuta mafuta, ikaniambia ongeza kidogo, nikavuta tena, ikaniambia ongeza kidogo, nikavuta, mara ikapaa. Vwa! Ilipopaa na bonyeza bonyeza nani ijishike ile nini parashuti, ikakataa. Vwa! Nikadondoka chini. Baada ya hapo kuja kuangalia naona mkono umefanya hivi. Mkono ulikuwa hivi ukawa hivi. Ndio nikaenda hospitali wakanifunga hivi. Kwa hiyo hii pikipiki jamani siitaki tena. Nimenunua gari nyingi sijaifanya hivi. Sasa nimenunua pikipiki wiki mbili tu, sijaitumia hata kuitumia. Pikipiki mpya imenivunja mkono. Jamani naiuza hii. Nipeni bei. Yoyote mwenye bei ambaye atakuwa anahitaji, njoo uchukue hii pikipiki. Mimi siitaki. Pikipiki ni mpya kabisa. Hii hapa. Lakini nakusia hata wewe utakayenunua. Utakapovuta mara ya kwanza na mara ya pili, usiende mara ya tatu. Utakapovuta tena unakuta tu ile haipo. Naiuza kama unavyoona imenivunja mimi mkono, lakini yenyewe haijaumia popote. Unaelewa maana ya kutokuumia popote?